Karibu ST.MATTHEW'S School. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni ST.MATTHEW'S Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule ST.MATTHEW'S, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. ST.MATTHEW'S Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto.
Mungu ailinde ST.MATTHEW'S, na ipe maisha marefu. Abariki walimu wote, adumishe amani utulivu. Abariki wanafunzi wote, Baba Mtembei udumu. Mungu ailinde ST.MATTHEW'S, na ipe maisha marefu. Abariki walimu wote, adumishe amani utulivu. Abariki wanafunzi wote, Baba Mtembei udumu.
Karibu ST.MATTHEW'S School.
Shule tumegundua shule inaibua vipaji vya watu mbalimbali, tukianzia katika masomo ya ndani mpaka masomo ya nje tu. Wazazi popote pale mlipo, nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, wote mnakaribishwa shuleni. Shule ipo kwa ajili yenu, ina viwanja mbalimbali, viwanja vya kila aina mchezo hapa. Tunazidi kuwakaribisha wazazi wa mikoa yoyote, nchi zozote zilizoko nje na zilizoko karibu na Tanzania.
Karibu ST.MATTHEW'S School.
My name is Mohammed Ahmad Namtole. I am a grade 7 student at ST.MATTHEW'S Pre and Primary School. At ST.MATTHEW'S Pre and Primary School, we have best classes for the pupils in order to perform. We have great environment, we have great facilities that can make your child perform. Also, we have best teachers and also we have competitive teachers who can make your son or daughter perform. Our school have great environment. Also, our school gives out different types of activities. We have curricular activities and co-curricular activities. In curricular activities, we learn mathematics, science, English, Kiswahili, civic and moral, and SST. Also, our school gives out co-curricular studies. In our school, we learn about agriculture, entrepreneurship, cooking, and etc. Thank you.
Karibu ST.MATTHEW'S School. Karibu ST.MATTHEW'S School.
My name is Abigail Abraham Muro. I am a standard 6 pupil at ST.MATTHEW'S Pre and Primary School. Pamoja na huduma nyingine nyingi, pia tuna huduma bora za bweni. Mazingira yetu ya bweni ni safi na salama. Karibuni wote.
Karibu ST.MATTHEW'S School.
Karibu ST.MATTHEW'S School.
Habari, kwa majina naitwa Abdurahim Ramadhan Ali. Karibu katika Visual Studio yetu ya ST.MATTHEW'S Education Television. Studio yetu ni ya kisasa Tanzania nzima, hamna studio nzuri kama ya ST.MATTHEW'S Secondary School. Studio yetu inatoa mafunzo ya photo editing, videography, graphics design, pia inatoa mafunzo ya utangazaji wa habari. Wazazi, mwalete watoto katika shule yetu wajifunze graphics design, wajifunze photo editing, video editing na pia wajifunze utangazaji wa habari. Kama mnavyojua, dunia sasa hivi ni ya utandawazi, sayansi na teknolojia. Ajira nyingi zimebase kwenye sayansi na teknolojia.
Karibu ST.MATTHEW'S School. Karibu ST.MATTHEW'S School.
Hello everyone, and my name is Muhammad Furaha Mawamba, and I would like to welcome you to ST.MATTHEW'S Computer Laboratory. This laboratory, as you can see, is one among the many ST.MATTHEW'S Computer Laboratory. Our laboratory provides the education to the students, yani inatoa elimu kwa wanafunzi wetu wote wanaosoma hapa St. Matthew, wanafunzi wa primary, wa secondary na wa A level. Wote hawa wanapata elimu ya kompyuta kwenye sekta mbalimbali au kwenye vipengele mbalimbali kama web development, Microsoft Word knowledge na Excel na program mbalimbali ambazo wanafundishwa hapa katika laboratory yetu, ambazo hizi zinaenda kuwasaidia pale baadaye. Kama unavyojua, dunia na Tanzania yetu inaelekea kwenye kipindi kingine ambapo science na teknolojia imekuwa ikitumika sana.
Karibu ST.MATTHEW'S School. Karibu ST.MATTHEW'S School.
My name is Samia Hamis Suleiman. I am a Form 4 student from ST. Matthew's Secondary School. ST. Matthew's is one among of the best schools in our country. Hence, we have different activities that is involved in ST. Matthew's Secondary. Hii ni maktaba ya shule yetu. Ni moja kati ya maktaba bora hapa nchini kwetu ambayo inapatikana katika shule ya St. Matthew's. Kama unavyoona kuna vitabu mbalimbali. Pia wanafunzi wa shule yetu St. Matthew's Secondary tunapata muda mwingi sana wa kuja kujisomea wenyewe katika maktaba yetu. Hivyo basi, natoa wito huu kwa ndugu wazazi na walezi kuwaleta wanafunzi na watoto wenu ndani ya shule yetu, kwani shule yetu ni moja kati ya shule bora hapa nchini. Hivyo nyote mnakaribishwa. Unakosaje sasa? Karibu St. Matthew's.
Karibu ST.MATTHEW'S School. Karibu ST.MATTHEW'S School.
他是坦桑尼亚人，这是我妹妹。他是坦桑尼亚人，这是我哥哥。他是坦桑尼亚人，这是我姐姐。他是坦桑尼亚人，这是我爸爸。他是中国人。
Karibu ST.MATTHEW'S School.
Tumekuja kumshukuru Mungu, na kama mnavyofahamu matokeo ya mtihani wa taifa darasa la 4 na kidato cha pili yametoka. Tumekuja mbele za Mungu kurudisha shukrani na utukufu kwake. Kama ilivyo kawaida, kabla ya kufungua mwaka, baba yetu Askofu Katunzi anapita katika shule zetu akituombea, akiombea shule, akifungua malango ya shule. Anaanza Mungu kwanza, anakaa shuleni, ndio watoto wetu wanafuata. Tunakushukuru sana baba kwa upendo. Alitembea shule zetu zote, lakini pia akaombea madarasa, viti ambapo watoto wetu wanakaa pamoja na mabweni na malango wanayopitia, na akamuomba Mwenyezi Mungu na sisi tunaishi humo, isiingie kufa kufa wala kupooza. Na leo hii tunasimama hapa kumshukuru Mungu kwamba kweli baba, ambacho umekisema na kutuombea, Mungu ametenda. Lakini la pili, wanafunzi 128 walifanya mtihani wa darasa la 4, mtihani wa taifa darasa la 4, wanafunzi 128. Kati ya wanafunzi 128, wanafunzi 117 wamefaulu kwa daraja A.
Makofi ya shangwe kwa ufaulu mkubwa.
117 wana daraja A, nzuri kabisa, bora kitaifa, na wanafunzi 11 wana daraja B. Jumla yao ni wanafunzi 128.
Makofi ya shangwe na vigelegele.
Tulimuomba Mungu, amejibu kwa shule zetu. St. Matthew's ndio shule mama, ndio lango kwa shule hizi zote. Lakini pia shule yetu ya Max Primary ambapo Madam Devota ndiyo mkuu wa shule, yeye ni mama, ndiyo makamu mwenyekiti wa wakuu wa shule na ndiye mama anasimamia malezi ya watoto wetu kwa shule zetu zote. Tunaweza tukasema ndiyo meneja wa malezi kwa shule zetu. Anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na malezi mazuri. Alikuwa na jumla ya wanafunzi 34 kwenye shule yake waliofanya mtihani wa darasa la 4. Wanafunzi 28 wamepata daraja A na wanafunzi 6 wamepata daraja B. Wote jumla ni 28. Tuna shule ya Ujenzi Primary pia, nayo ni shule yetu ya msingi. Ilikuwa na jumla ya wanafunzi 19 waliofanya mtihani na 16, 15 wana daraja A na B na mmoja na daraja C. Tunamshukuru sana Mungu kwa mafanikio makubwa ya shule yetu ya Ujenzi Primary.
Makofi ya shangwe na vigelegele.
Mtihani wa kidato cha pili, niruhusu nitaje ya St. Matthew. St. Matthew's ilikuwa na jumla ya wanafunzi 152 waliofanya mtihani wa taifa kidato cha pili. Wanafunzi 95 wamepata division 1.
Makofi ya shangwe na vigelegele kabisa.
Wanafunzi 42 ni division 2
Makofi ya shangwe kabisa.
na wanafunzi 14 ni division 3. Kwa hiyo
Makofi ya shangwe kabisa.
baba, nakumbuka mwaka jana wakati tunatoa matokeo ya kidato cha pili hapa division 1 zilikuwa chache St. Matthew's, na ukatamka kwamba sasa mwakani, yani mwaka jana, matokeo yake yanapotoka zisiwepo hizo chini, division 1 ni nyingi. Na ninasimama hapa kwa ujasiri kabisa kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametujibu kwa kishindo. Kati ya wanafunzi 152, wanafunzi takriban 140 wana division 1 na division 2, na waliobaki wako 3 pale. Na kati yao division 1 wako 95. Na Mr. Nalaila mzee wangu huyu hapa ndiye mkuu wa shule ya sekondari St. Matthew's. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya makubwa. Namshukuru sana Mungu kwa matokeo makubwa. Baba, leo nitaomba mkuu wa shule, makamu mwenyekiti wa wakuu wa shule atazungumza na watoto, naomba wazungumze. Kila siku tunazungumza sisi, watoto hatuwasikii. Tunawafundisha mambo mengi. Naomba na wao kwa vinywa vyao watamke kumshukuru Mungu kwa makubwa ambayo Mungu ameyatendea kwao na kwa shule kwa ujumla, lakini na kwa wazazi wote. Naomba nimkaribishe Madam Devota, atazungumza kidogo na kukaribishia watoto waweze kutupa salamu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu.
Leo tumerudi tena kwa kishindo, kwa sababu hakika Bwana ametenda. Mpigie Mungu makofi na vigelegele. Sitasema sana, nitazungumza baada ya watoto kuzungumza, kwa sababu kile ninachoenda kukwambia tayari wanacho watoto. Naomba muwasikilize kidogo. Mkishawasikiliza nitausindikiza ujumbe wao. Karibu watoto wangu wazuri, karibu sana.
Praise the Lord. In front of you, we are pupils from St. Matthew's Schools. We are here to thank God for our grade 4 national examination results. As God help us for good results in our school. And also, we would like to thank the church at large for your prayers you made for us to shine today.
Kiingereza hicho.
May God bless you abundantly.
Amen. Mungu awabariki kwa kishindo.
In addition, at our school, we learn foreign languages like Chinese, French, and English. We would like to have a short Chinese presentation. You are warmly welcome to learn and enjoy.
Dear servants of God, praise the Lord. Praise the Lord. I'm here to teach some words and phrases of Chinese language which you can remember easily. First, I would like you to know that Chinese is not difficult. Chinese is too simple. Okay, let's start with Chinese greetings. Most of you, you know only ni hao, ni hao to mean hi or hello. But in Chinese language, we have many Chinese greetings according to time and context. During morning, we say, Zao shang hao, Zao shang hao, good morning. When it is afternoon, we say, Xiao hao, Xiao hao, to mean good afternoon. When it is evening, we say, Wan shang hao, to mean good evening. How do we say good night in Chinese? It's too simple. We say one and, one and. Okay, let me teach you how to say praise the Lord in Chinese. We say Zan Mei Ju, Zan Mei Ju. Church in Chinese, we say Jiao Tang, Jiao Tang. The Christian pastor in Chinese, we say Mu Shi, Mu Shi, but not Mushi from Chaga societies.
Vigeregere kwa mtoto, yuko vizuri.
God in Chinese, we say Shangde, Shangde. Bible in Chinese, we say Jai Guo, Jai Guo. Choir in Chinese, we say Shen She, Shen She. If you want to tell someone that God loves you, in Chinese, we say Shangde Ai Ne, Shangde Ai Ne. Congratulations in Chinese, we say Gongci Gongci, Gongci Gongci. 亲爱的父母，牧师和其他坦桑尼亚人赞美主。
Dear parents, pastors, and other Tanzanians, praise the Lord.
Amen.
我的名字是 Jaria Sam Suleiman，我爱你们。
My name is Joalia Salum Suleiman. I love you all.
我们在这里结束，该说我们的上帝求你让我们四年级和七年级都取得了好成绩。
We are here before you to thank our God for giving us good results of both grade 4 and 7 last year.
没有神，我们什么也不是。但有他，我们就像金子一样。
We are nothing without God, but we are like gold when we have Him.
是是上帝，是是上帝，是是上帝。阿门。
Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Amen.
Dear parents, for more Chinese lessons, join to our school. For more information, contact us through 07 35 51 0021 for Max Primary School.
07 31 55 0005 for St. Matthew's Primary School. 07 35 51 00 22 for Ujenzi Primary School. Sheshe.
Sheshe. Ongeza makofi. Sasa jamani, unapeleka mtoto wapi?
Bwana asifiwe sana. Ningesema mimi mngesema naongopa. Mmeisikia hiyo? Wapi mmewahi kusikia hayo?
Mmewahi kusikia mahali hayo? Hayapo. Yapo St. Matthew's Schools. Kazi ni kwako. Chagua kati ya St. Matthew's Pre and Primary, Max Pre and Primary na Ujenzi Pre and Primary. Wakimaliza pale, usiruhusu wakalelewe na mikono mingine. Waunganishe moja kwa moja kwenye shule zetu za sekondari. Tunalea watoto kama wakwetu wa kuwazaa. Wapendwa, tutakubaliana. Dunia sasa ina mambo mengi sana. Dunia ina mambo mengi sana. Mtoto unaweza ukamlea nyumbani kwako, lakini anapokwenda shule isiyo sahihi, anaanza kubadilika tabia, kwa sababu anakutana na watoto ambao wamelelewa tofauti na vile ulivyomlea wa kwako. Sasa usipokuwa makini kwenye kuchagua shule ambayo ina malezi, wapendwa, utabaki kumlaumu Mungu. Lakini neno limesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Si ndivyo baba? Sasa ukichagua shule isiyo sahihi, usije ukawa umekosa maarifa mtoto wako akaangamia.
Umekosa maarifa.
Naomba mtuletee. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Amen. Ongeza makofi kabisa. Kama una mtoto yuko shule uelewi elewi, mlete ambako panaeleweka. Lakini ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Kama sisi hatutazibeba shule zetu hizi, zitabebwa na nani? Njoo, utaratibu wetu ni mzuri, leta mtoto. Kama wewe kusoma, mtoto wako asome. Kama wewe kufanikiwa, mtoto wako afanikiwe. Mlete kwenye malango haya. Mungu kwetu kwanza. Tunaomba kabla hawajaingia, ili Mungu afungue milango na malango.
Amina. Asante baba. Na kwa namba ya simu ya jumla kwa shule zote ni 0735 510 003, 0735 510 003. Ukipiga namba hiyo utaunganishwa na shule zote na kupata taarifa kwa shule yoyote ambayo unahitaji. Mungu akubariki sana baba. Tunamshukuru sana Mungu, na sisi St. Matthew's Schools shule zetu zote tunasema sisi ni elimu, malezi na usalama. Tunasema sisi ni elimu, malezi na usalama. Hatuangalie elimu peke yake, tunakwenda kwenye malezi, tunakwenda kwenye usalama wa watoto. Mungu awabariki sana kanisa. Asante sana baba.
Amen. Zaburi ile ya 50, Mungu umesema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayekutukuza, na wewe utamuonyesha wokovu wako. Watu wetu hao wamekuja wanakushukuru, walimu wanakushukuru, mkurugenzi anakushukuru, mmiliki wa shule anakushukuru, mwenyekiti wa bodi ninakushukuru, wazazi tunakushukuru. Mungu umetukumbuka, umewaponya watoto wetu na umewalinda, umewapa daraja la heshima, wanaheshimika. Umeyafanya malango ya shule yetu yanasikika sasa. Tumekataa kufa kufa na mapooza. Na leo nawabariki hao wanafunzi wanaporudi mashuleni. Naomba mkono wako Mungu ukaende nao, watunze na wahifadhi kwa damu yako. Wape neema juu ya neema, wape kibali juu ya kibali, wape furaha juu ya furaha. Kila mtoto Mungu mpe kufaulu, asiwepo anayeshindwa kwenye masomo yake. Nimesema kila mtu ashinde kushindwa kwake, na wape courage washinde kushindwa kwao. Lisiwepo somo gumu la kumshinda mtoto. Bwana unayaweza yote, Bwana unayatenda yote, na haya Mungu ukayatende. Nabariki shule zote hizi, nikiyafungua malango yake ya msimu mwaka 2025, yakawe ni malango ya ustawi, yakawe ni malango ya ufaulu, yakawe ni malango ya uzidisho. Leta watoto toka Tanzania nzima. Mungu uliyetupa nafasi, mlango nimeufungua toka magharibi, toka mashariki, toka kusini, toka kaskazini, pande zote nne, Watoto wetu na wazazi waunge mkono, walete watoto wao katika jina la Yesu. Uponyaji na ulinzi na viweka kwao, amen. Makofi ya shangwe na vigeregere.
Karibu ST.MATTHEW'S School.
大西 Tanzania jeshi wa meme 大西 Tanzania jeshi wa Gaza 大西 Tanzania jeshi wa JJ 大西 Tanzania jeshi wa Baba 大西中国人。
Karibu ST.MATTHEW'S School.